Kwa habari za burudani, siasa, michezo, makala, simulizi mbalimbali, uchambuzi wa magazeti na kujuzana mambo mbalimbali usiyoyajua, tafadhali subscribe channel ya Raylisha Online TV kwenye YouTube. Pia hakikisha unabonyeza kikengele kwa ajili ya kupata notification pale tu habari inapowekwa kwa muda mwafaka. Tafadhali tumie linki hii kuweza kufanya hivyo. Asante.
Karibu sana kwenye stories za Bongo ambazo zime headlines ziko kubwa na ambazo pia zimechukua nafasi. Nikwambia karibu sana kupitia Raylisha Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat Mr 47 King. Hii ni taarifa kwenye taarifa zao, au sio eh? Pokea taarifa kama tayari uko tayari kupokea taarifa. Pia unaweza ukachukua simu yako ya mkononi, of course unatumia smartphone, laptop ama kompyuta yako mpakato, and of course ukapata taarifa zote. Unaandika Raylisha Online TV, then una subscribe, unabonyeza maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe hapo chini, alafu baada ya hapo inakujia kengele ambayo hiyo inakuruhusu wewe kuweza kuendelea kupata notification, lakini pia utakuwa unapata taarifa zote on time na issue nyingine kama hizo. Ipo taarifa kutokea Bongo na kwenye lebo ya WCB. Uongozi wa lebo ya WCB inayomilikiwa na mtu mzima Diamond Platnumz imefungua milango ya aliyekuwa mwanafamilia wa kundi hilo, anamzungumzia Rich Mavoko kushiriki tamasha la Wasafi Festival, wakieleza pia ni nia ya kuwahi yeye na wasanii wengine mwakani. Of course wamemwahi na kuweza kuweka yani kama booking hivi. Meneja wa WCB namzungumzia Babu Tale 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 wiki hii amesema kuwa Mavoko anaweza kuwa kati ya wasanii watakaopanda kwenye jukwaa la tamasha hilo, lakini wanapata changamoto ndogo kwa mwaka huu kutokana na, akieleza changamoto hiyo Babu Tale amesema kuwa mikoa mingine ambayo wanapita hivi sasa ni mkoa ambao tayari msanii huyo ameshapita akiwa na tamasha la Fiesta hivi karibuni, hivyo wakifanikiwa kumpata mapema mwakani watamweka kwenye ratiba mbele ya washindani wao. Ananukuliwa akisema hivi, kwa nini Rich Mavoko asipande kwenye jukwaa? Yani ameuliza kwa sababu muda wa mikoa yote inayoenda yeye ameshaenda hivi karibuni, kwa hiyo hatuwezi kuwahi. Let's say inshallah mwaka unaoanza tutakuwa na nafasi kubwa ya mikoa zaidi ya 15 au 20, wote ambao hawapo mwaka huu akiwemo Mavoko, na sisi tutawahi tuwe na wote. Hii ni yetu sote. Babu Tale anakaririwa ama alinukuliwa pia akisema hivyo. Kwa mujibu wa TCRA, Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wamiliki wa Wasafi TV ambayo ni waandaaji pia wa tamasha la Wasafi Festival akiwa na asilimia 43 ya hisa ndani ya TV hiyo. Rich Mavoko aliachana na WCB kutokana na mgogoro wa kimkataba na hivi karibuni ameshiriki tamasha la Fiesta lililoandaliwa na Clouds Media Group katika mikoa zaidi ya 10 nchini. Clouds Media Group na Wasafi waliingia katika ushindani uliogeuka kuwa uhasimu wa kibiashara unaohusisha timu mbili na management tofauti na makampuni hayo ambayo yote yanamilikiwa na familia ya Joseph Kusaga. And of course hii inakuwa ni exclusive kwako pia nikwambia endelea kusubscribe, bonyeza kengele baada ya subscription na issue nyingine kama hizo. Mimi naitwa Kevin Novat, hala na mimi on Instagram, check na mimi alafu uweze kuniambia yote ambayo unatamani yawepo pia. Nikwambie karibu kwenye stories zingine time nyingine, niseme I'm out.